Nasema pokea kutunza kile ulichopokea. Bwana Yesu asifiwe. Kutunza kile ulichopokea. Waliokuwepo Jumatano tulijifunza somo lilikuwa linasemaje? Lilikuwa linasemaje ile somo? Naomba mmoja anikumbushe, sio aliyefundisha. Naomba aliyekuwepo. Ebeneza, lilisemaje somo alilofundisha mwalimu siku ya Jumatano? Mimi nimeandika kutunza kile ulichopokea. Mwalimu alifundisha nini? Nilitaka Ebeneza nijibu. Kulinda. Wakati mwalimu wa siku ya Jumatano bila kupalilia, bila kuosha vyombo, hiyo nyumba ninailinda, lakini lazima awepo nani? Awepo mwenye kutunza. Hata bustani nikailima, nikaweka maua ya gharama, nikasimama nikawa nafanya nailinda. Hakuna anayetunza, itakuwa bustani. Nyumba nimejenga, nimeweka marumaru, nimefanya kila kitu, hakuna mtu anayekaa mle ndani kuitunza. Mimi nikawa nafanya nailinda. Je, itakuwa na usalama? Ndivyo Bwana akasema na mimi kwamba yule nilimpa kulinda, lakini wewe nilimpa kufanya nini? Kutunza. Haleluya. Twende tukasome Walawi 6, tuanze mstari wa 8 mpaka 13. Walawi ni kutunza kile ulichopokea. Walawi 6 mstari wa 8 mpaka 13. Taenda kusoma taratibu mwenyewe. Bwana akanena na Musa akamwambia. Bwana, mstari wa 8 mpaka 13. Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanawe uambie amri ya sadaka ya kuteketeza ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi. Na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na kitani, atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu. Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Yale majivu ataweka kando ya nini? Ya madhabahu. 11. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya malango hata mahali safi. Hata mahali safi. Sio mahali nini? Mahali pachafu. Wala mahali kwenye damu. Anasema mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni. Naomba nyinyi wenye vyombo mtulie. Sasa tutaweka pale pembeni. Na huo moto ulio madhabahuni utautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. 13 ndio ujumbe wangu. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Haleluya. Moto utafanya nini? Moto utatunzwa, utauwake juu ya madhabahu daima usifanye nini wapendwa? Daima usifanye nini kanisa? Usizimike. Tunaona ya kwamba Mungu anazungumza na Musa. Mungu anamwambia Musa aongee na Haruni ambaye amemuweka katika madhabahu kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza. Kwa ajili sadaka ile ni upatanisho ya wana wa Israeli na nani? Na Mungu. Na anampa maelekezo juu ya kuitunza ile madhabahu na juu ya kuchukua ile sadaka na kuiweka juu ya nini? Juu ya madhabahu. Alafu anaongea habari ya kwamba hivi ni lazima moto ufanye nini? Lazima kuni zichochewe juu ya nini? Juu ya madhabahu. Na ya kwamba asiuache moto ufanye nini? Asiuache